Tutaangalia. Joseph Bates alikiri kuwa dhana yake haikuwa sahihi. Mwaka 1868 aliandika maneno haya. Anaandika hivi: katika kufikiria Utatu Mtakatifu nilifikia hatua ya kuhitimisha kuwa isingewezekana kwangu mimi kuamini kuwa Bwana Yesu Kristo mwana wa Baba alikuwa pia Mungu mkuu yule yule mmoja. Na hii imeandikwa katika Bates, The Autobiography of Elder Bates, ukurasa wa 205. Aliandika kwamba nilikuwa nikifikiri kwamba haiwezekani, lakini hapa anaonyesha kwamba anaanza kukubali kwamba Yesu pia ni Mungu mkuu yule yule mmoja. Kwa hiyo dhana yake aliyotoka nayo Christian Connection kwamba Yesu ni kiumbe inaanza kuondoka, anaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hakung'ang'ania msimamo. Kuna mtu mmoja nakumbuka aliwahi kusema katika hali ya kufundisha illustration. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, unaweza kusema kwamba una msimamo, kumbe mahali uliposimama umesimama kwenye siafu. Kumbe pale uliposimama umesimama kwa nini? Kwenye siafu. Grounds za msimamo wako zipo wapi? What is your ground? Naomba niendelee. James White katika mwaka wa 1846 alisema madai yanayokubali kwamba Kristo ni Mungu wa milele hutumia tamko la zamani la utatu lisilo la kibibilia ambalo halina fungu hata moja kuthibitisha madai hayo, bali sisi tunayo mafungu ya kutosha kuonesha kuwa ni mwana wa Mungu wa milele. Kwanza hapo analeta contradiction yeye mwenyewe kwenye sentensi hiyo. Ukifanya evaluation ya hii sentensi anajicontradict kwamba huyu mwana ni wa milele. Unaposema, unajua tafsiri ni vizuri sana kujua. Hivi unaposema milele unamaanisha nini? Unaposema eternity unamaanisha nini? Siku moja nilisikia mtu mmoja akisema kwamba eternity ni kipindi kabla viumbe havijaumbwa. Hiyo sio tafsiri ya Biblia. Tafsiri ya Biblia ya eternity inamaanisha huko nyuma hatuwezi tukatrace mianzo. Mianzo huko haipo. Lakini pia huko mbele hakuna miisho. We cannot trace the end. Hatuwezi tukaangalia mwisho. Kwa James White anaposema Mungu wa milele, anadhana kwamba umilele una mianzo fulani ambapo unaanzia, kitu ambacho si sahihi ya tafsiri ya milele katika Biblia. Mnanipata? Kwa hiyo akasema kwamba Yesu sio Mungu, maana tuna mafungu ya kutosha ya kuonesha kwamba yeye ni mwana tu wa Mungu wa milele. Aliandika hilo katika kitabu kinaitwa The Day Star, Januari 21, 1846. Katika makala hii ukurasa wa kwanza utapata hizo sentensi. Sasa tuendelee kidogo. Mwaka 1877, miaka minne tu kabla ya kifo chake, mwaka 1881, James White, japo alikuwa bado hakubaliani na Utatu Mtakatifu, alikiri kuwa Yesu yuko sawa na Baba. Alikiri. Kuna sentensi hapa nitaitafsiri kwa neema ya Mungu. Anasema hivi: the inexplicable Trinity that makes the Godhead three in one and one in three is bad enough, but Trinitarianism that makes Christ inferior, pigia mstari, inferior to the Father is worse. Ameandika katika kitabu Advanced Review and Sabbath Herald, Novemba 29, 1877, ukurasa wa 72. Akimaanisha hivi, Kile ambacho kinaaminika Utatu Mtakatifu, Trinity, ambayo inafanya uungu kufanya watatu katika mmoja au mmoja katika utatu ni jambo baya la kutosha. Lakini fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linamfanya Yesu kuwa chini ya Baba ni baya zaidi. Maana yake ni nini hapo? Hakubaliani kwamba Christ is inferior. Maana kwake hilo is worse. Ndio maana nilikuambia hivi, unapofanya historical research usifanye nusu. Usifanye nusu. Fanya tafiti zote zinazowezekana ili uweze kufikia katika tamati iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu James Springer White, japo bado anashaka na Utatu Mtakatifu, anasema kwamba Christ is not inferior to the Father. Yaani Kristo hayuko chini ya Baba. Ina maana kama yuko chini ya Baba ni nini basi? Wako sawa. Mwaka 1865 Uriah Smith alipinga kuwa Yesu sio Mungu bali kiumbe aliyeumbwa. Soma katika Uriah Smith Thoughts Critical and Practical on the Book of Revelation, ukurasa wa 59. Kitabu hiki hapa, Critical and Practical on the Book of Revelation, ukurasa wa 59, aliandika kwamba Yesu ni kiumbe. Ndio ulikuwa uelewa wake. Katika kujifunza Ufunuo 3:14 aliandika kuwa lugha inayotumika katika fungu hilo halilazimiki kumaanisha kuwa aliumbwa. Unaona, ana recant the previous sentence, anakataa sentence ya mwanzo. Sasa anasema hivi, katika kujifunza Ufunuo 3:14 aliandika kuwa lugha iliyotumika katika fungu hilo hailazimiki kumaanisha kuwa aliumbwa, bali uwepo wake ulikuwa kwa namna nyingine, kwa vile anavyoitwa mwana pekee wa Baba. Aliandika katika Critical and Practical on the Book of Revelation, third edition, ukurasa wa 73 na 74. Kwa sasa anasema kwamba hili fungu halimaanishi kwamba aliumbwa, ila alikuwepo kwa namna nyingine. Namna ipi hiyo? Haelezi. Jamani, mnanifuatilia? Narudia tena. Kanisa la Waadventista Sabato, misingi ya imani ilikuwa inakuwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inakuwa hatua kwa hatua. Kumbuka, ukweli ulipotea miaka mingi, zaidi ya karne 8. Zaidi ya karne 8. Kwa Mungu akawa anafunua taratibu taratibu. Tunaona hawa wanaanza kupata nuru kadri siku zinavyokwenda. Japokuwa Uriah Smith aliendelea kupinga Utatu Mtakatifu, mtizamo wake kuhusu uungu wa Yesu ulibadilika. Mwaka 1865 alisema Yesu alikuwa kiumbe, lakini mwaka 1881 alisema kuwa Yesu hakuumbwa. Huyo ni Uriah Smith ambaye alikuwa akikua katika imani kama mimi ninavyokuwa. Sasa swali la msingi, hivi ninapojifunza Utatu Mtakatifu nimsikilize Uriah Smith au nisikilize Biblia? Umakini unatakikana. Umakini unatakikana. Uriah Smith alikuwa akiendelea kukua katika uelewa kama wewe unavyoendelea kukua katika uelewa. Kinachotuongoza katika kuelewa kweli ni sola scriptura, Biblia na Biblia peke yake. Namshukuru Dr. Nzungu alisema Mungu alimtangaza Yesu kwamba yeye mumsikilize yeye. Na baadaye alipoondoka akasema kwamba anakuja Roho Mtakatifu, huyo atawatia katika kweli yote. Anayetutia katika kweli yote sio Uriah Smith. Tafadhali sana. Halo. Anayetutia katika kweli yote ni Roho wa Mungu kupitia neno lake ambalo yeye mwenyewe alilifunua. Itaweka huru. Asante sana Mzee Sinda. Nashukuru sana. Ni progressive. Atawatia kweli yote is a progressive thing. Ni jambo ambalo linafunuliwa hatua kwa hatua. Kufikia mwaka 1872, kufikia 1872, dhana ya kwamba Yesu alikuwa kiumbe iliachwa na imani ya msingi inayomhusu Yesu ilipendekezwa tena na Uriah Smith. Ndiye aliyependekeza hii imani ya msingi, na imani hii ilikubaliwa na waasisi wote, akiwamo na mtu anaitwa James White ambaye alikuwa hai kipindi hicho. Na imani hii inasomeka hivi: kuna baba mmoja, nimepanda juu kidogo hapo, Kristo, hapa kuna koma, Kristo koma, mwana wa Mungu wa milele. Sikiliza, kuna Bwana mmoja Kristo, mwana wa Mungu wa nini? Wa milele, ambaye kwake Mungu aliumba vitu vyote na ambaye kwake vitu vyote hushikamana, kwamba alifanyika uzao wa Ibrahimu. Hebu pigia mstari hayo maneno mekundu ambayo nimeweka hapo, kwamba huyu mwana wa Mungu ni wa milele, yani is eternal, hana mianzo, kulingana na tafsiri ya Biblia ya umilele. Lakini huyu alifanyika uzao wa Ibrahimu, kwamba alifanyika mwili. Yohana 1:14. Hii inafundisha kufanyika mwili, incarnation. Swali, kabla ya kufanyika mwili alikuwa nani? Ni wa milele. Halo, ni wa milele. Imani hiyo ilikubaliwa na wote. Dhana ya kusema kwamba Yesu ni kiumbe ilianza kuondoka hatua kwa hatua. Na hii statement of belief inapatikana katika tovuti ya kanisa. Ukisoma kwenye hiyo link ambayo nimeweka hapo, nadhani hii statement inapatikana hapo, unaweza ukaenda ukaipata hapo. Kabla sijaenda katika sehemu hii ya pili, na nadhani muda wangu umesonga sana, naona bado muda ninao, timekeeper utaniambia bado na muda. Okay, basi niende sehemu ya pili kwa haraka. Mabadiliko makubwa katika kipindi hiki yalianza na tukio la mkutano wa mkuu wa kanisa mwaka 1888. Mkutano mkubwa kabisa ambao ulikuwa na misuguano mikubwa. 1888, wakiwa vijana wawili Jones na Waggoner, ambao walikuwa ndio key players katika mwaka huu. Tutaangalia mambo yaliyofanyika. Ellet J. Waggoner, mtoto wa Joseph Waggoner, na Alonzo T. Jones walifundisha kuwa uungu wa Yesu ulikuwa ni wa lazima katika sifa yake ya ukombozi. Halo? Ukisoma katika kitabu hicho Christ and His Righteousness, kilichapwa mwaka 1890 ukurasa wa 19, wanasema sentensi hii kwamba uungu wa Yesu ulikuwa ni wa lazima katika sifa yake ya ukombozi. Na ndio maana nisikilize vizuri, tunasema kwamba kwa sababu mwanadamu amepoteza umilele, umilele ili urejeshwe ni uungu peke yake unaweza ukaurejesha. Kiumbe hana umilele wa kurejesha kwa mwanadamu.
Jamani, mnanifuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Waggoner na Alonzo walifundisha hivyo. Tutaangalia mambo mengi hapa. Walitoa hoja kwa uthibitisho wa Biblia kuwa Yesu sio kiumbe kwa sababu ndani yake kuna uhai wa hali na hali ya kutokufa. Ndani yake kuna uhai. Yohana 10:17. Soma. Yohana 10:17.
Yohana
10:17.
10:17, neno la Mungu linasema, ndiposa Baba nipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ehe, endelea kidogo.
Hakuna mtu aniondoleaye, koma, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ehe, ehe. Ehe.
Nami ninao uweza wa kuutoa,
Wa kutwaa tena.
ninao na uweza wa kuutwaa tena.
Ishia hapo. Yesu anasema ndani yake kuna uhai. Katika taaluma hii tunaita aseite, kwamba yeye hahitaji kitu ili aishi. Halo? Ana uwezo wa kutoa uhai, ana uwezo wa kutoa tena. Kwamba Yesu huyu si kiumbe, maana kiumbe hakina sifa hiyo. Halo, mnanifuatilia? Kiumbe hakina sifa hiyo. Kwa hiyo hawa vijana wawili wakafundisha kwamba sifa ya Yesu ya uungu inaonekana kwamba ndani yake kuna uhai. Na hata hivyo katika Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 4, naomba tusome hapo msomaji. Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 4. Usikilize kile kinachosemwa hapa. Sitaongelea sana neno na nitaongelea katika point moja tu, usikilize.
Yohana sura ya kwanza
Ehe.
aya ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe.
Ndani yake, ndani yake,
Hapo pigia mstari hapo. Ngoja kwanza. Mengine hayo neno alikuwepo neno, hayo nataka niache kwanza. Dr. Mzungu atakuja hapa. Hebu soma hilo.
ndani yake, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima.
Ndani yake, aha, ndani ya Yesu ndimo kuna uzima. Huu uzima tutakuja kuangalia. Mama White anasema kwamba ni uzima ambao haujakopwa mahali, hakukopeshwa. Is unborrowed life. Tutakuja kuangalia baadaye. Ishia hapo. Ndani yake ndimo kuna uzima. Hiyo inaonesha ana sifa ya aseite, ana sifa ya kuishi bila kuhitaji chochote. Hali kadhalika walisisitiza kuwa Yesu aliitwa Yehova Mungu aliyepo tangu milele. Yeremia 23:56. Hatutasoma fungu hilo, ila nataka nieleze kwamba Yesu aliitwa Yehova. Labda nieleze kidogo hapa katika taaluma. Neno Bwana katika Agano Jipya, kusema katika Agano Jipya hasa katika nyaraka zile nne, utakutana na neno Bwana kwa herufi kubwa, ambaye inaanza na herufi kubwa, Bwana. Hilo neno Kiingereza ni Lord. Neno hilo katika lugha ile ya asili ya Kiebrania, maana imetokea huko, neno hilo ni Adonai. Neno hilo Adonai liliitwa Adonai kwa sababu Waebrania walikuwa wanaheshimu sana jina la Yehova Yahwe. Kwa hiyo akifika kwenye jina hilo la Yahwe wanasema Adonai, maana ni jina takatifu sana, hata kuliandika walikuwa wanachukua muda. Maana walikuwa wanatumia kalamu. Ukiandika jina moja la wai, ile kalamu wanakwenda kuitupa au wanakwenda kuiosha, maana ni jina takatifu mno.
Kwa Waebrania walipokuwa wakifika katika jina hilo Yahwe, wanasema Adonai. Adonai ndiyo Lord. Sasa Yesu anaitwa Adonai, yani Yehova. Na hawa vijana walisitiza na wakafundisha hivyo kwamba Yesu anaitwa Yehova. Baada ya mkutano huo, nisikilize, baada ya mkutano huo wa mwaka huo 1888, viongozi wa kanisa hili waliokuwa na shaka ya fundisho hili walibadilisha misimamo yao. Walibadilisha misimamo yao. Nitakueleza vizuri na utaona na ushahidi wa kutosha. Kanisa lilichapisha miongozo ya kujifunza Biblia, yani lesoni, kuthibitisha kwa uwazi jinsi uelewa wa uungu wa Yesu Kristo ulivyokuwa unaendelea kukubalika. Baada ya fundisho hilo, miongozo ikachapwa, na mwongozo wa kwanza robo ya pili, yani Aprili mpaka Juni ya mwaka 1896 ulikuwa na kichwa kinachosema maisha ndani ya Kristo na urithi wa watakatifu. Hiyo lesoni nayo hapa kwenye soft copy, ukitaka nitakupa. Nayo hapa. Robo ya pili Aprili mpaka Juni ya mwaka 1896 kanisa likachapa mwongozo kufundisha. Kichwa cha mwongozo huu kilikuwa kinasema maisha ndani ya Kristo na urithi wa watakatifu. Unajua, mwongozo unapochapwa na kuruhusiwa kufundishia kanisa, jamii ya kanisa, ina maana umekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Mwongozo ulichapwa. Mwongozo wa robo ya pili, Aprili mpaka Juni mwaka 1909 uliokuwa na kichwa kinachosema maisha ya Kristo, nao ulichapwa kufundisha hasa Kristo ni nani. Hii inaonyesha kwamba hawa waanzilishi, ile dhana kwamba Yesu ni kiumbe ilianza kuondoka. Kwa hiyo ninakusihi unanisikiliza, usibaki mwaka 1846 wakati wanapinga. Nenda angalia, fanya utafiti wa kutosha, soma maandiko yao. By the way, hawa watu waliandika na maandiko hayo yapo. Yapo. Usimsingizie pioneer yote kwamba unajua sasa kwa sababu alikataa basi hilo fundisho sio la kwetu. Umefanya utafiti wa kutosha? Hello? Have you done a thorough research? Kwa wale ambao ni wasomi. Je, umefuatilia maandiko yote ya James White aliyoandika kwenye Review and Herald na vitabu vingine vyake vingine, ukasoma mpaka mwisho, ukaangalia what is concluding, anahitimishaje? Je, umefuatilia? Je, umefuatilia Joseph Bates ameandika nini? Maandiko yake yote amehitimishaje? Umefuatilia? Je, umefuatilia James White maandiko yake aliyoandika yote amehitimishaje? Kabla hajafa alihitimishaje? Umefuatilia? Nakupatia homework, nenda kafuatilia. Ukitaka resources ninazo, nitakupa. Mwongozo wa robo ya kwanza Januari mpaka Machi ya mwaka 1913. Kumbuka kipindi chote hichi Ellen White yuko hai. Ellen White yuko hai. Mwaka 1913 ulikuwa na kichwa kinachosema Tafakari ya Kristo. Mwongozo huu nao ulifundisha habari za Kristo na dhana kwamba Yesu ni kiumbe iliondoka. Mwongozo wa robo ya 4 Septemba mpaka Disemba ya mwaka 1913 uliokuwa na kichwa kinachosema Waraka kwa Warumi. Nao mwongozo huu pia uligusia habari za Kristo kwamba sio kiumbe. Miongozo yote hii inapatikana, ipo, ukihitaji nitakupatia.
Ninazo kwenye soft copy. Nadhani baada ya misho hii tutampatia mchungaji, baada ya documents tutampatia mchungaji Kianzi, na yeye ataproduce kile ambacho kinawezekana kwa ajili ya wale ambao watakuwa na hitaji. Miongozo hii ilijadili maisha ya Kristo na kuhitimisha kuwa Yesu alikuwa mwanadamu pia alikuwa mwanadamu pia alikuwa Mungu. Yesu alikuwa mwanadamu pia alikuwa Mungu. Miongozo hii ilithibitisha kwamba Yesu alikuwa na dual nature, nature mbili, nature ya wanadamu, nature ya uungu. Lakini pia unapoangalia nature ya wanadamu wake, jana tulipewa tahadhari na mpaka. Usidhani alikuwa mtoto kama watoto wengine wa kawaida. Halo? Lazima uwe makini. Sambamba na machapisho hayo, nyumba ya uchapaji ya Pacific Press ni ya kanisa hii, katika mwaka 1892 ilichapa kijizuu kilichoitwa Fundisho la Biblia la Utatu, The Bible Doctrine of Trinity, kilichoandikwa na Samuel T. Spear. Kijizuu hichi kilichapwa na nyumba ya uchapaji ya kanisa. Kinasema The Doctrine of the Trinity. Kilichapwa na kiliandikwa na Samuel T. Spear mwaka 1892. Hawa baadhi yao wengi wakiwa hai. Aliyekuwa hayupo ni Bates James White, lakini wengine wote walikuwa bado wako hai. Akina Loughborough alikuwepo na kadhalika na kadhalika. Kikachapwa na kikaendelea kufundisha watu fundisho la Utatu Mtakatifu. Dakika zangu zimebaki 5. Mchana tutaendelea, tutaangalia sehemu nyingine, lakini pia tutaangalia vipi kuhusu Mama White, yeye alisemaje? Moderator, karibu.
Huwa tunasalimiana namna hii. Yesu anakuja. Basi asante sana Pastor Alexander Mwita kwa kutuhusisha tena habari za Kristo anayekuja, jinsi alivyojulikana kwa waasisi wetu waliotutangulia katika kujifunza maandiko katika kanisa hili. Kama alivyotuonyesha, uelewa wa maandiko matakatifu hauna full stop. Siku zote unakuwa. Jana alizungumza Pastor Alexander kuhusiana na hekima itokayo juu, na Pastor Zumbi hapa alikazia ile hekima iko tayari kusikiliza maneno ya watu. Na ninajua wengine tulijaribiwa kunukuu waasisi wetu wanasema nini juu ya Utatu Mtakatifu. Lakini leo tulichoongezewa cha muhimu sana, wanukuu ndani ya muktadha, maana nao ukuaji wao wa ili fundisho ulikuwa unakuwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimebarikiwa sana na presentation ya leo. Ninapomnukuu Joseph Bates, Smith au Bates au James White wanasema nini juu ya Utatu Mtakatifu, ni bora nianze kwa nukuu baada ya mwaka 1888, maana baada ya mwaka 1888 nuru iliangaza katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato na likamwinua Kristo, likamweka katikati. Maana ukiuzungumza uungu wa Kristo, umemweka Kristo kweli katikati. Basi watu wa Mungu, nadhani kila mmoja amebarikiwa kwa mafundisho haya. Kama kuna mtu ana swali ananiongeza, naomba nikaribishe. Naona mkono mmoja, miwili na tatu pale na nne pale. Naomba tufanye haraka, tuanze na huyu mmoja.
Ni Ninashukuru kwa wasilisho zuri hilo. Nina swali. Sina mashaka juu ya fundisho la utatu kwamba kuna Mungu Baba, Mwana.